Hali gani mwanafamilia wa Wine Football pamoja na mfuatiliaji wa Wine Media TV. Karibu kwenye chaneli yetu. Kama huja subscribe, tunakuomba bonyeza alama ya kengele kisha turn on notification ili kusudi usipitwe na taarifa zetu mbalimbali za michezo zinazotokea kila kukicha. Naomba twende sambamba tukaweze kumtazama leo hii. Anaitwa Wayne Rooney, mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Manchester United na timu ya taifa ya Uingereza. Rooney alizaliwa huko mji wa Liverpool tarehe 24 Oktoba 1985. Rooney alianza kucheza timu ya Everton ya watoto akiwa na umri wa miaka 9 na baadaye 2002 alivyofikisha umri wa miaka 16, Rooney alipewa nafasi ya kucheza timu ya watu wazima ya Everton. Lakini pia inabidi ikumbuke kwamba Wayne Rooney alicheza mchezo wake wa kwanza na timu yake ya taifa Uingereza Februari mwaka 2003 alivyokuwa na miaka 17. Uwezo wake na nguvu na pamoja na kutumia akili aliwakosha wengi, na ndipo Manchester United ikaamua kuingia sokoni kwenda kufanya maongezi kwa ajili ya kumsajili mshambuliaji huyu wa Uingereza. Na kwenye msimu wa kiangazi wa mwaka 2004 Manchester United walifanikiwa kumsajili Wayne Rooney kwa kiasi cha paundi milioni 25.6. Itaendelea kuwekwa kwenye historia kuwa goli lake la kwanza kuifungia timu yake ya taifa Uingereza lilikuja kutoka kwenye michuano ya UEFA Euro ya mwaka 2004, na kwenye mchezo huo Wayne Rooney aliweza kufunga magoli 4 na kuweza pia kuweka historia ya kuwa kijana mdogo zaidi kufunga kwenye mashindano hayo. Rooney amewahi kushiriki mashindano ya kombe la dunia mara 4, yaani mwaka 2008, 2009, 2014 pamoja na mwaka 2015, huku pia akifanikiwa kufunga magoli 53 kwenye michezo 120 ya kimataifa ambayo aliweza kucheza kipindi hajastaafu mpira. Wayne Rooney pia anaendelea kushika nafasi ya pili kwa timu ya taifa ya Uingereza kuwahi kucheza michezo mingi akiwa nyuma ya Peter Shilton ambaye anaongoza kwa kucheza michezo mingi timu ya taifa Uingereza. Rooney pia anaendelea kushikilia nafasi ya pili kwa timu ya taifa ya Uingereza kufunga magoli mengi. Msimu wa 2009-2010 Wayne Rooney alishinda tuzo binafsi ya PFA mchezaji wa mwaka, lakini pia aliweza kushinda FWA Footballer of the Year. Rooney amewahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Uingereza mara 5. Rooney alitajwa kuwa nafasi ya 6 kwenye mashindano ya Ballon d'Or yaliyofanyika mwaka 2011. Pia Rooney alitajwa kuwa kwenye kikosi cha mwaka FIFA World 11 kilichofanyika 2011, yani kilichopangwa 2011. Pia Rooney amewahi kushinda goli la msimu ya tuzo ya goli la msimu. Ikumbukwe Wayne Rooney kabla hajastaafu mpira tayari alikuwa amechezea vilabu kama Everton, Manchester United, DC United pamoja na Derby County ambako alicheza kama kocha mchezaji. Mpaka Wayne Rooney anakuja kusema bye bye kwa mashabiki zake wa mpira ambao aliwakosha kwa weledi wake, ujasiri na uthubutu ambao alikuwa nao uwanjani, huku akitumia maarifa makubwa kuweza kufunga magoli yake na kuweza kuweka rekodi ambazo wengi walishindwa kuweka rekodi. Wayne Rooney alikuwa tayari amecheza michezo 559 kimataifa akifunga magoli 253 huku akiweza kunyanyua mataji 17. Mpaka hapo Wine Media TV hatuna la ziada.
Asanteni sana kwa wale wote mlio subscribe channel yetu hii. Tunaomba kama huja subscribe hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili kusudi usipitwe na taarifa zetu mbalimbali zinazohusu michezo na vitu vingine mbalimbali. Asanteni sana, niwatakie siku njema. Bye bye.